E Mungu mwenye uwezo, tunaomba ulinzi wako, kesho inapofika tuwe mikononi mwako.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Na kuomba nisifuatwe
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
kesho ikija. Waomba ngali na mali utosheke rohoni mwako, Muumba akikupea maskini ni takataka. Waajili walinzi wakulinde unapolala, Mungu anawalinda maskini wanapolala.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Na Baba yangu nisifuatwe mambo ya jana.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Oh, haleluya. Tutafuteni ufalme wa mbinguni tutosheke, nayo mengine yote tutapewa kwa ziada. Vitu vyote duniani vitapita kama upepo, lakini maisha mbinguni yatakuwa ni milele.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Na kuomba Mungu nisifuatwe na mambo
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
kesho ikija. Tuache mchanganyiko kumtumikia Mwokozi, chochote tulicho nacho tuweke mikononi mwake. Muumba mwenye baraka atazusha baraka zake, nazo zitakupata pale pale utakuwa.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Na Mungu wangu, kesho ikija.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
E Mungu wangu, nisifuatwe mambo ya jana. Hatuwezi kutoshana sisi wote duniani, mwenzako akibarikiwa omba nawe ubarikiwe. Kuwapa majina mbaya kwako wewe haikutoshi, omba ubarikiwe, leo majina yabadilishwa.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Na kuomba Mungu nisifuatwe mambo ya jana.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Kuomba Mungu nisifuatwe
Twashukuru kwa siku ya leo. Twaomba maovu ya jana ndiposa yasikufuate.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Ebeneza,
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
El Shaddai, nisifuatwe mambo ya jana.
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
Nakuomba Ebeneza,
Naomba Mungu kesho ikija, nisifuatwe tena na mambo ya jana.
kesho ikija.
Acha niangalie jumbe kidogo, alafu kisha turejee kwa mazungumzo. Ni Nzila wa Young Rangers, salimia Sarah.
Muchoki Mkristo wa Kenya Best Sacco ni shabiki sugu sana wa Tusifu, akiwa sehemu za Dandora, anasema Brayo Nzioki salimia mgeni ako sawa na neno. Msalimia timu ya Undugu wote na wateja wa Baraka 4 na Umoja 3 na 4. Ni Jacqueline from Macha ABC Bomani, nimekusalimia Brian na Sara. Nichezee wimbo ya Sara. Wimbo mmoja wa Sara, asanti. Mark kutoka Waithaka, tafadhali nichezee moja ya Ni Wewe Baba by Mr. and Mrs. Komba. Ujambo wakubwa, na washukuru kwa kazi nzuri na watakia Wakristo wote mchana mwema. Ni Askofu Matthew Nyende wa Baraka Church Nairobi. Asante sana. Undugu TV ni Mary from Karatina Show iko Wagwan. Salimia salama, salamu zifikie watu wote wa Mulot Central na Koitamgul na Kuto na Sirinik. Bwana asifiwe. Undugu TV ni Tobias Ochalo kutoka Ruai Kamulu. Naomba unichezee wimbo wa Mary Ominde yote. Brayo tuko pamoja. Ni Grace Kaluki kutoka The River. Wimbo Mancha ya Rose Muhando. Ni mimi Grace, nabarikiwa sana, asante. Naomba wimbo Wacha ni Kuabudu by Sarah Nduku, James Muli from Machakos. Na kabla sijasahau, na salamu ya mwisho kabisa, Mike wa Class C kutoka BC Masako asalimike. Na mwingine hapa alikuwa ametuma salamu, anaitwa Ann. Mamake anasema ni Reverend Kiamba kutoka ABC Manza, anasalimia Ann na watoto wake wakiwa sehemu za Manza. Msalimike sana. Basi Sarah, tulikuwa tunazungumzia jambo moja ambalo linakera waimbaji na mmekuwa mkiingia kwayo, ile desturi na ule wito ambao mtu aliingia nao katika mziki umegeuka kuwa ni jambo lingine ambalo halifahamikani kabisa. Leo unanipata niko pale nikiongea mambo ya kimungu, hakika unaona huyu Sarah anaenda mbinguni. Kesho nipate asubuhi nikiingia hapa kwa ulimwengu nachapa mambo ya kiulimwengu, unapata tunakuwa hatuna ule msimamo. Ile limechangiwa na nini? Na ushauri wako kwa waimbaji wenzako?
Naweza sema hili lina ambatana sana na tamaa. Unaweza kuwa sorry, Mkristo, alafu ukitoka pale nje unaona mambo ya dunia. Na hapo ndio nasemanga wote ya dunia yapite, fuata ya Mungu. Ukifuata sana na wale utaishi nao ama your friends, ndio itategemea msingi wako wa Ukristo itakuwa haje. Kwa hivyo kuna watu wa kidunia na kuna watu wa kiumungu. Wale wanaingia sana ndani ya Injili, shinda na wao, wachana na wale wanafanya mambo ya dunia. Juu ukiingia katika maisha yao utajipata umeungana na wao. Kaa na wale wanakaa ndani ya Ukristo, wachana na wale wa mambo ya dunia. Hivyo tu ndio naambia wasanii wenzangu, kaheni wasanii. Ikuwa ukitazama hivi na wale wengine wanasema mimi naweza kaa na hawa, sikai na wale. Kwa nini? Matendo yenu yanafaa kuwa tofauti na wale wengine.
Na wale wengine. Jambo shwari sana kwamba uvumilivu na ili jambo la kuchangiwa sana na ile tamaa ndio limetuangusha, na ni kweli kwa kuwa limefanyika kwa wengi. Changamoto ambazo umepitia kwa mziki wewe kama Sarah, na ukiingia kwa mziki huko una expect nitakuwa napitia haya yote kwa mziki. Kwa ukiingia kwa mziki ulikuwa unadhamiria jambo fulani na likakosekana. Ni lepi ambayo ama ni yapi ambayo umepitia ya kwamba hakuwa unayatarajia yakakuwa kikwazo kwako?
Kwanza ni muda. Unaweza kuwa umeajiriwa mahali na unataka kwenda mahali function fulani ya muziki, alafu katika ile kazi unafanya unanyimwa nafasi. Sasa hautambishana na juu pale ndio unategemea uende muziki. Sasa itakubidi ukae pale ufuate kanuni za pale kazi. Huwezi sema ati Mungu atanitafutia, mpaka ulinde pale unakula. Sasa usikimbilie ati pale muziki ndio muziki kwanza nimesema haina pesa. Na juu ulinde ile kazi unafanya ndio ufanye muziki, inabidi za zingine ufunge macho. Unaegemea mahali kuna benefits. Sasa Kuna ile ingine, kuna familia. Pale nyumbani unaweza kuwa una watoto, mzee baba ako pale, unajua pale penye utapanga. Ukikosa mtu wa kuachia wale watoto wako, kweli utaenda muziki?
Hapana.
Hautaenda muziki. Kwa hivyo ni lazima ukuwe umejipanga pale nyumbani na kazini, ndio muziki ufuate pale, mambo ya muziki. Lakini ukikaa pale na ile imani ya Mungu atanitafutia, utakuwa nyuma mpaka upambane na hali yako, ndio muziki iende mbele. Kwa hivyo usikae pale ukisema Mungu atanionekania. Tafuta ile badala ya ile inakufinya, ndio usonge mbele.
Jambo lingine.
Kuna jambo hili lingine ni pesa. Hiyo nimeongelea sana. Ile pesa utaitafuta. Na usikaa pale ukisema hii pesa yangu nikiweka hapa inatoka haraka. Hautaiona. Usiseme eti nikiweka hapa inakuja kesho. Hapana, acha nikwambie nisikudanganye. Unaiweka pale, usitarajie faida yake.
Naam.
Kuwa mvumilivu. Wakati ikifika wa kuvuna, matunda yake itakuja. Usikimbie ukisema eti matunda ni kesho. Hamna. Kuwa mvumilivu. Hiyo ndio naongea sana. Kwa hivyo tulia, muombe Mungu, wakati wako wa kuvuna ikifika, utapata matunda mazuri. Changamoto ile ingine, pale ukianzia kama mwimbaji utapatana na studio producer pale. Sasa unaweza enda pale upate producer na wewe ndio unaanza, upate mtu anakuongoza vizuri. Unaweza ingia studio uimbe wimbo na utoke. Hey, unafikiria umeimba kitu mzuri, wengine pale wakiisikiza hawapendezwi. Ni vizuri ukiingia studio upate mtu ako na roho ya utu. Asikutolea mambo njuu anataka pesa, achukue pesa yako na wewe utoke.
Naam.
Ile kitu utapeleka pale nje, ni vizuri ikuwe inavutia watu injili. Katika injili inawafuta sana katika injili. Ikuwe tu unjaenda pale uimbe na utoke.
Naam.
Ikuwe sana sana injili, ile wimbo umepeana pale mvuto, inawafuta sana karibu.
Ule mvuto, naam.
So hile naomba ni maproducer wakuwe na ile roho ya kuelekeza mtu fanya hivi, hapa usiimbe hivi, imba hivi ndio itakuwa sawa.
Naam. Naam.
Ukiingia studio uambie wimbo wako haijafikia, akajaiva vizuri, wewe kuwa mpole, utengenezee wimbo ikuwe sawa. Usiseme tu producer alifanya hivi hivi, hataki niimbe hivi. Huyo mtu anakuanga anakuguide vizuri, utengeneze kitu ikuwe sawa.
Naam. Umezungumzia jambo fulani kuhusu familia na wakati na kazi. Sasa wewe Sarah, haya yote umeweza kuepukaje na umeweza kushindaje? Ya kwamba una muziki ni wito, sikatai kabisa. Una familia inakutaka, familia hapo kuna baba, kuna watoto, mna mama wazazi katika familia zote mbili, hata wale related na wanakutaka katika upande wa familia. Una majukumu yako binafsi wewe kama Sarah, yale ambayo na kazi bado inakusubiri. Hao watu wanataka kupikiwe. Yaani kuna mambo mengi yamekusukuma. Sasa wewe nini kimekuwezesha kushinda? Ya kwamba hamna jambo moja ambalo limelegea likaacha lingine, la kwamba uko salama na uko katika ile hali ya kuwa shwari.
Anachosema ni kushirikiana. Kama ni pale nyumbani, nikitoka najulikana nimeenda wapi. Nienda studio, anajua cha ukweli niko wapi, niko studio. Pale kazini tena nikiomba ruhusa nasema naenda Nairobi kuna shughuli fulani, anajua kwa kweli naenda wapi. Alafu ile tabia yako iambatane na kile unaongelelea. Si ati nitoke pale niseme nimeenda studio, baadaye nasikika nilikuwa Nairobi, anasema niko studio Machakos. Kwa hivyo waimbaji, ile neno tunaongelelea iambatane na kile tunafanya.
Basi nikiangalia jumbe kidogo kwa kuwa zimekuja nyingi, nipitie jumbe mbili tatu kisha turejee kwa mazungumzo kwa kuwa pia nao wakati unayoyoma sana. Mchoki Mkristo anasema usalimiwe mgeni, na anasimama na kibao cha shangilia. Salimia Sarah, niimbie wimbo wa Rose Muhando, ni Mary kutoka Karatina. Unasalimiwa kutoka Karatina. Janet kutoka Busia, nichezee wimbo wa Enoch, bado naendelea. Alicia from Taita Mwakitau, Salimia Sarah sana na pia nisalimike, asante. Amos Machaji nikiwa Machakos, kura kwa Grace Kaveso, wimbo uvumilivu uendee bibi wangu Gladys akiwa Bungoma County. Hizo ni baadhi ya salamu ambazo zimekuja. Tukiingia hapa kwa sababu ya kukamilisha na kwa sababu ya muda. Kuna wasanii kwa pale chini na wako ule umri wetu wanakuwa. Na wakati ambapo wanakuwa inakuwa ni jambo la furaha sana. Wanaanza vizuri vizuri. Wanakuja wanafika mahali wanaona sasa hii kuishi Mungu, kunena kila wakati jina la Mungu, wanatoweka, wanajikata, wanaingia pale sasa kwa ulimwengu. Na wakati ambapo unazungumza nao wanasikia sisi sote tumeumbwa na Mungu. Si Mungu anasema anatupenda wote? Wenye dhambi na wenye sio dhambi. Don't judge me. Aje niingie pale. Ungewashauri nini vijana ambao wanakuwa kwa muziki? Na kikundi ambacho kinakuwa sasa kwa muziki, wanataka kuingia, wanataka kuanza kuimba kama Sarah.
Kwako wewe ungependa kuwa mwimbaji, jikaze sana. Kuna yale matarajio yako wewe, lakini nikwambie kuna milima na miteremko.
Naam.
Ukipata mlima, jikaze, funga kiatu vizuri, upande mlima wako. Ukipata mteremko, jikaze tena uteremke. Mambo ni mawili, uache uimbaji ama uendelee. Lakini wewe usiache, sio vizuri kuacha. Haina ile historia nzuri ya ulikuwa mwimbaji na uliacha na historia yako ikasahaulika kabisa.
Ikasahaulika kweli.
Jikaze kabisa, hata ukipatana na yepi, wewe jitie moyo, muombe Mungu. Na njia zile anakupitisha, mengine anakuanga tu majaribu. Unajaribiwa kwa hili, nikikufanyia hili utafanya nini?
Kweli.
Kwa hivyo ukipata hii jaribu, hata wewe jikaze. Uliza Mungu, nataka nifanye nini? Unanitakia gani ndio niweze kufika pale mbele? Kwa hivyo usikufe moyo, tia bidii sana kama mwimbaji chipuka.
Kuna kibao chako cha Kikamba kinasema, kinaitwa, kwa tumekicheza hiki kibao umeimba cha Kikamba.
Mawonanyo.
Mawonanyo. Ukiimba hicho kibao, nini ilikuwa imekuongoza ama nini ilikuwa imekuvuta ndo uimbe huo wimbo?
Kuna huu wakati wa corona, nilikaa hivi kulingana na maandiko, siku za mwisho venye zitakuwa. Nikakumbuka kuna wimbo tuliimba tukiwa Sunday school, na ikakuja ikaniletea hiyo message. Kwa hivyo nikaona nayaona mambo yenye yanatokea, magonjwa, vituko nyingi. Alafu ikaniuliza, mbona mimi nayaona na wengine hawayaoni, hawakusikia? Kuna mtu hakusikia ile neno eti mwishoni kutakuwa magonjwa, kutakuwa na sarakasi za wakubwa na wadogo wake, kanisa wa viongozi watakuwa wanapigana na wadogo. Kuna wale hawakusikia hayo, na mimi nimeweza kuyaona na nimeweza kuyasikia. Nikajiuliza ni nini nafaa kufanya ndio Mungu atuhurumie. Nini? Ni kubadilisha roho zetu. Kwa yale mabaya tunafanya, tubadilishe, Mungu atuhurumie.
Naam.
Unaona kama ugonjwa wa corona ulibeba nchi yetu sana, na sio nchi, ni dunia. Wengi walitaabika. Watoto wakakosa watoto wa wazazi, na mambo mengi yakatokea, kukosa chakula, amani hakuna, kanisa tukafungiwa. Ikakuwa sasa ni kuwatch kwa TV, unafanyiwa huduma kwa television.
Kwa television.
Sasa ikakuwa ni nini tumemfanyia Mungu? Nikasema watu tubadilishe roho zetu na Mungu atatuhurumia.
Wow, great. Unajua mambo yanafanyika na tunakosa kuelewa. Wengine tunaona tu kama nini mzaha imefanyika, halikuwa na budi basi kutafanyika. Na ni wazi kwamba tuko wengi kwa hii dunia na kuweza kuelewa jambo fulani ambalo linatukia ama jambo fulani ambalo linaendelea ni kidogo sana wengi kuweza kuelewa kwa nini hili linafanyika, lina kusudi gani kuweza kufanyika hivi.
Kwa hivyo umetueleza kwa kina kwamba kibao hicho kilikuwa kina jambo fulani, ulikuwa unataka tujifunze na kulingana na roho tubadilishe mienendo yetu sasa.
Tubadilishe mienendo yetu.
Swali la mwisho kabisa, wewe kama Sarah na kama mwimbaji, unaona mziki unaenda wapi? Mziki wa gospel ambao sasa uko ndani, uko ushaingia sasa, ukiangalia hivi miaka 5 inayokuja, huo mziki utaenda mbali wapi?
Sana sana kwa nisema niongelelee kama Wakamba, wengi tumerudi kwa ile ya Kikamba sana. Unapata mwimbaji ni huyu, ameimba wimbo mzuri, lakini amerudi kwa ile ya tuseme kama dancing style, ameingia ile ya Kikamba. Ni kwa nini? Tumeacha ile mtindo wa kuabudu Mungu.
Naam.
Wengi tunataka hizi beats zinakimbia sana sana. Kwa nini? Watu ndio wafate kudance. Lakini acha nikwambie, kwa hiyo mtindo wa Kikamba uimbe gani, Mungu ni mmoja. Na uimbe kwa gani, usiseme eti hii yangu ndio inakimbia sana, watu ndio watafutiwa sana na hii yangu. Hata yule anaimba ile ya kuabudu, worship, hata hiyo Mungu anaisikia. Usikuje kusema eti wimbo wako ndio mzuri.
Naam.
Zote tunaimbia Mungu mmoja. Kwa hivyo waimbaji, tujikaze sana na mahali tunaelekea.
Naam.
Mimi naweza sema tutakuja kuacha worship songs. Wengi tuingie kwa zile za haraka haraka, lakini shikilia ile yako. Kila mtu ameitwa na wito wake. Kuna yule ameitwa katika uimbaji wa worship chorus, mwingine ameitwa kwa hizo za haraka haraka, na zote zinasifu Mungu mmoja.
Naam. Mmoja.
Kwa hivyo maoni yangu, miaka 5 inayokuja, tujikaze sana, tusiegemee upande mmoja, tushike yote mawili. Usitoke kwa ile yako inaendanga pole pole, useme wacha nijaribu hii ingine. Shikilia mahali ulipo. Hiyo ndio naambia waimbaji, shikilia mahali ulipo.
Shwari kabisa. Sijui kama utaweza kumsalimia ama kabla hatujaweza kuingia kwa salamu, tuangalie jumbe jingine hapa mbili tatu, wale ambao wameweza kuzungumza, na muangalie kwako wale ambao wamekusalimia ili tuweze kuwataja. Bwana asifiwe. Naitwa Stanley Randu kutoka Jimba, huko ni Gende, kata ya Watamu. Naomba mnichezee kibao cha Shari Martin, kibao Rafiki Pesa. Alicia, naomba unichezee Mungu Mwenye Nguvu by Solomon Mkubwa. Mwingine anasema Undugu TV ni Esther nikiwa Embakasi. Namshukuru mgeni wetu kwa wosia wake. Namgotea my fiancé Marwa akiwa Kuria. Mbarikiwe, barikiweni sana. Ni Grace Kaluki kutoka The River. Asante sana Grace, tumeshukuru kwa salamu zako. Mwingine hapa katika anaingia mtandao wangu anaitwa Reverend Canon Justin Mugendi wa Njagi. Huyo ni chaplain katika shule ya upili ya Magulama Mvuti. Anasema tuko pamoja, ninapendezwa na kila jambo ambalo linaendelea. Mwingine hapa katika mtandao wangu ni Deacon Gideon, anasema mbingu zimenena ukweli. Asante sana. Na Faith Kithima anasema show iko salama sana. Angalia baadhi ya wale wamekutaja na uweze kusalimia watu wako.
Namsalimia James Ndaka, najua unanitazama vizuri, naona jumbe zako zinanifikia vizuri. Mungu akubariki na umenishika sana katika safari yangu ya uimbaji. Namsalimia Father Cliff Maitha, ni my priest, nampenda sana. Father Vincent hapa Kadhendro, namsalimia sana, amenishughulikia sana katika uimbaji, maombi na mengineyo, wamenishika mkono. Christine Mwenda, nakusalimia ulipo unanitazama, zidi kubarikiwa sana. Nawasalimia watoto wangu Justina and Joel. Bwanangu pia namsalimu. Mungu aendelee kumlinda alipo. Naisalimia familia yangu upande nimeoleka, kina Cynthia nawapenda sana. Baba na mama nawapenda, papa nakusalimu sana. Namsalimu Peter K. Ameniongoza sana katika uimbaji, ameniongoza sana, amenionyesha njia zenye nitapitia. My producer Timo, namsalimu sana. Jennifer, kwa hii safari tuko pamoja.
Naam. Asante sana. Mmoja tu nitataja hapa ni Bila watching from Kapenguria.
Show iko sawa sana. Mtazamaji, tutakuwa tunapokea wazo la siku. Mtazamaji, tutakuwa tunapokea wazo la siku, na kwa kuwa muda umekimbia sana, sisi tutakuwa tunasepa na tuseme ni siku nyingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naomba mwelekezaji wangu basi apate kutuchezea neno la siku, wazo, kumradhi, wazo la wiki. Wazo la wiki latufunza kwamba tukumbuke kwamba mtu ama watu wenye furaha zaidi sio wale wanaopata zaidi, lakini ni wale wanaotoa zaidi. Tujifunze kutoa ndio tutakuwa na furaha, ila si kupata kwingi ndio utakuwa na furaha. Ni kwa kutoa. Wakati unatoa inakuwa ni furaha na inakuwa ni furaha na furaha zaidi. Maombi ya mwisho kutoka kwa mgeni wangu, kisha baadaye itakuwa tunaondoka hapa studioni. Mgeni, tufungie kwa maombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristu, twashukuru kwa siku ya leo. Tumekuja mbele yako sisi wanadamu wadhaifu mbele ya uso wako. Twaomba msamaha wako, si wazuri katika macho yako. Twakuomba Mungu wa mbinguni ukatutendee mema. Twakuomba Baba wa mbinguni ukatulinde. Twashukuru kwa kipindi cha leo. Enda ukabariki watumishi wako. Nenda nasi popote tuendapo. Tuongoze katika injili yako na tuenende mbele na mbele. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina. Nyimbo tatu ambazo tutakuwa tunashindana wiki inayokuja, kuna kibao chake Eric Smith anasema Patakatifu Pako, kuna Israel Ezekiel anasema Umetukuka, kuna Adawange Band wanasema Naomba. Kibao kile ambacho kimepokea kura nyingi ni kina Essence of Worship wanasema Shangilia, kimeweza kunyakua kura nyingi sana sana zaidi. Kibao hicho kitachezwa sasa mpaka Jumapili majaliwa. Nashukuru nyote kwa kuungana pamoja na sisi. Muda umetupa kisogo sana hapa studioni, nikiwashukuru mtazamaji. Kwanza sana wewe mtazamaji, umekuwa baraka kutembea pamoja na sisi. Na washukuru wenzangu ambao wameweza kukamilisha ama kufanikisha siku ya leo kwa salama, producer Damaris pamoja na Joy Nzula kwa kuweza kufanikisha siku ya leo. Hata nashukuru pia uongozi wa askofu mkuu wetu Daktari Timothy Ndambuki kwa kuweza kufanikisha Undugu ifike mahali ambapo imefika, na siku ya leo ambapo walikuwa wanatawaza Askofu Mary Nzioki wakiwa sehemu za Nairobi. Na Wakristo wote kwa jumla, asanteni sana, Mungu na wabariki. Hadi Jumapili, kwa heri ya kuonana, bye bye.